Meka ilikuwaje? Pengine ungeenua kidogo.
Niseme hivi kwa kifupi, nilipitia mambo mengi sana, japo kila mtu aliweza kusema la kwake vile aliweza kusema, lakini siri nyuma ya mgongo nilipitia mimi mwenyewe.
Mm. What happened? Lakini hakika
Vipigo, kudhalilishwa,
ulijichoma
vipigo, wakati mwingine unapigwa mpaka unaunguzwa na moto, asidi, vitu vingi nimepitia.
nini huyo?
No, sitaki kuongea hapa kwa sababu hilo swala liko sana kwa mikononi mwa serikali, siwezi kuongea.
Hakika eh?
Yes. Kwa hiyo wacha
Unasema mgongo wako, hebu angalia mkono wako, hebu nyoosha.
mgongo siwezi kufunua tu, lakini mikono yangu ndo kama hivyo unavyoona.
Ndio nasema ya hakika eh?
Yeah.
Na ndivyo ulivyo mgongoni, mgongo mzima.
Mgongoni, yes. Naona hata nishawahi kupigwa mpaka naona mgongo tu wa mgongo, yani hivi nilikuwa siwezi kugeuka, nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Oh,
Kwa unaona hata unakumbuka kuna muda mrefu nilikaa sijaimba kwa sababu nilikuwa napitia magumu.
hakika eh?
Magumu, unajua magumu. Alafu kuna unapoumia mwili pia maumivu yanaingia ndani ya moyo, yanaumiza moyo, umejawa na majonzi, huna mtu wa kumwangalia, hauna baba wewe, hauna mama wewe, ndugu, mimi usajua ndugu zangu na wa dini nyingine.
Roho yako huwezi yeah.
Haya, na mimi nikatoka kwenye dini yangu nikaja huku.
Waislamu.
Ilikuwa ni ngumu sana, hata nifukuza nyumbani nikaishi mitaani kama watoto wengine.
Mm. Hakika eh? Mm-hmm.
Na huko ndiko nilikozaa wale watoto wangu watatu.
Wimbo gani unaupenda zaidi kwa nyimbo zote ambazo umetunga?
Ai, nazipenda nyingi sana lakini
Ah, moja.
moja naipenda, ndivyo ulivyo.
Wewe unakwendaje?
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo Mungu. Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo.
Wow, umenipatia goosebumps jamani. Malaika wangu amesimama jamani.
Amina.
Apora sio pora anasemaje? Following the show first time nilimuona pale Redeemed Huruma jamani. Nasikia show analipisha 50K mbona? Ama ni pupa ya kurudisha mali yake aliyoporwa.
Aha. No, wala si, mimi sina pupa yoyote kwa sababu kwanza mimi sikia, mimi kwanza sio pupa ya kurudisha mali yangu iliyopotea.
Ehe. Unalipisha show 50,000. Mhm.
Mimi nilizaliwa maskini sana.
Mm.
Unanisikia?
Mhm.
Hata kwetu hakukuwa na pesa. Kwa sijui pesa.
Mhm. Mhm.
Sijui nini?
Hela.
Pesa, sijui pesa yoyote.
Mm.
Na kama ingekuwa suala la pesa, wacha mimi nikwambie ukweli. Nina uwezo wa kuimba kama mwanamuziki yoyote duniani.
Mm.
Yaani uwezo ule nikisema nataka kuimba kama fulani, nitaimba.
Mm. Mm.
Na nikitaka pesa, naacha wokovu leo na kwenda kuimba muziki wa duniani secular, na nitapata mabilioni ya pesa kama nataka kurudisha mali yangu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yaani nitaondoka hapa, sina taka mali, sitaki Mungu.
Mbona una hasira?
Ngoja niwaambie, swali hili nzuri, lakini swali baya, lakini swali baya sana.
Swali limekupa hasira. Mm. Mbona nimekupatia hasira?
Limenipatia hasira kwa sababu mimi sifanyi hivyo kwa sababu ati nataka kurudisha mali yangu.
Mm.
Hapana. Sikiza nikwambie. Biblia inasema kwanza ufalme wa Mungu, mengine tutazidishiwa.
Mhm.
Ningekuwa nataka mali leo hii nilipougua, nilipopitia kwa mapito mazito, nisingeweza kusimama tena na Yesu.
Mm. Swali uliloulizwa, mbona unalipisha?
Ehe.